Karibu tena kwenye chaneli yetu ya CEO Crypto25. Kama wewe ni mpenzi wa crypto, Web3 au DeFi, hii ni habari kubwa kutoka Binance. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Leo naelezea product mpya kabisa ya Binance ambayo inaitwa Binance Alpha na toleo jipya la Alpha 2 ambalo linafungua milango ya fursa kwa wawekezaji wapya. Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Binance Alpha ni nini? Binance Alpha ni jukwaa lililopo ndani ya Binance Wallet ambalo linaangazia zaidi miradi mipya ya crypto ambayo inafanya vizuri au yenye uwezo mkubwa kabla ya kuwa listed kwenye exchange ya Binance. Token huangaliwa kwa saa 24 na baada ya hapo hizo token hupatikana kwenye soko au market. Okay, malengo yake ni nini? Malengo ni kuwapa nafasi watumiaji kupata token mapema, token za crypto, kupata token za crypto mapema. Vile vile kuwapa nafasi watumiaji kujifunza kuhusu project mpya, na vile vile kuwapa nafasi watu kuwekeza kabla ya hype, kabla ya kelele. Hype ni zile kelele sokoni, kabla ya watu hawajazungumzia sana, kabla ya hype. Kwa hayo ndo malengo sahihi ya Binance Alpha 1, inaitwa Alpha 1. Vile vile pia kuna kipengele cha quick buy ambacho hurahisisha ununuzi wa token bila kupitia process ndefu au kutumia wallet nyingine. Sasa nazungumzia toleo la Binance Alpha 2. Mwanzo nilikuwa nazungumzia toleo la Binance Alpha 1, ambayo tofauti ya toleo la Binance Alpha 1 na 2, Binance Alpha 1 ilikuwa inafanya kazi tu kwenye Binance Wallet, yani ile Web3 wallet ya Binance. Lakini hii Binance Alpha 2 inaweza vile vile kufanya kazi kwenye Binance Exchange hii ya kawaida. Yes. Na toleo la Binance Alpha 2 limezinduliwa rasmi mnamo mwezi wa tatu, mwezi Machi 2025. Kwa hiyo ni jipya kabisa. Sasa kwenye Binance Alpha 2 unaweza kufanya haya. Unaweza kufanya biashara moja kwa moja kutoka kwenye Binance Exchange hata kama hujaunganisha na wallet yako ya Web3. Inaonyesha hata kama hujaunganisha na wallet yako ya Binance Wallet, ile Web3 Binance Wallet. Na vile vile unaweza kutumia salio lako la Spot, Funding au Binance Pay. Easy kabisa, ambazo vipo kwenye Binance Exchange. Lakini unaweza kufanya biashara kama vile unatumia decentralized exchange. Najua tunazijua decentralized exchange na tunajua Binance ni sio decentralized exchange, ni centralized exchange. Lakini ukiwa na Binance Alpha 2 unaweza kutumia Binance kama decentralized exchange wakati ikiwa centralized exchange. Kwa hiyo inakufanya upate vitu vingi kwa wakati mmoja. Hii ni ya kipekee, hii ni ya kipekee. Na kwa sababu gani nakwambia hii ni ya kipekee? Kwa sababu hakuna ada ya trading hadi mwezi Septemba 2025. Yaani sasa hivi ukitrade Binance Alpha hakuna trading fees mpaka mwezi Septemba 2025, namaanisha mwezi wa 9. Kwa sasa hivi mwezi wa ngapi? Wa 7. Kwa wa 8 mpaka wa 9 una trade free bila ada yoyote. Na tunajua tuna trade spot, tuna trade future, tunajua tunalipa trading fee. Lakini Binance Alpha 2 unaweza ukatrade na hakuna fees. Yes. Na kitu kingine ni unapata fursa ya token kabla ya listing. Yeah, nielewe hapo, unapata fursa ya token kabla ya listing. Kumbuka token nyingi zinakupa Binance Alpha ni token ambazo zinaangaliwa kabla ya kufanyiwa listing. Yes. Kwa hiyo zinaangaliwa kama zinaweza kuwa listed Binance. Unaweza kupata fursa ya kuwa na token kabla haijawa listed kwenye Binance Exchange yenyewe kamili. Na vile vile hakuna haja ya kubadilisha wallet au kuingia kwenye mitandao ya nje, yaani namaanisha kuingia kwenye sehemu nyingine huko nje ili upate token, kwa sababu kile kitu utakifanya Binance pale pale. Ndio nikwambia unapata fursa ya decentralized exchange ndani ya centralized exchange ukiwa unatumia Binance Alpha 2. Hii ni fursa, hii ni fursa kwa Waafrika, hii ni fursa kwa vijana wa Kitanzania. Yes, ni fursa kwa Watanzania, ni fursa kwa sisi Watanzania, ni fursa kwa Waafrika wote kwa ujumla, kwa sababu kutambua kuwa sasa hivi kuna jukwaa ambalo unaweza kupata token mapema kabla ya kuwa listed, kabla ya listing na kabla ya hype, yani kabla haijapigiwa kelele na watu huko. Ni habari njema, ni kitu kikubwa, ni fursa kubwa hii. Eh? Na unatakiwa ujue Binance Alpha inapatikana kwenye Binance Wallet, vile vile kwenye Binance Exchange. Kwa hiyo kama hauna, natakiwa uwe udownload Binance Exchange, ujisajili, uverify, uupdate ili upate Binance Alpha. Na kama unayo enjoy. Kwa hiyo kwa wale, yani kwa wewe kama wewe ni mwekezaji au mtafutaji tu wa fursa mpya za Web3, hii product sio kuiacha. Hii product sio kuiacha. Ifuatilie kila siku na utaokota chochote huko. Aya, hii ni muhimu. Napenda tu nikukumbushe, hakikisha unafanya research zako binafsi kwenye hizo coins zilizokupa Binance Alpha. Hakikisha unafanya research, do your own research. Yes, kwa sababu Binance sio kwamba italisti au itazingiza coin zote zilizokuwa na Binance Alpha kwenye exchange yao, hapana. Kwa hiyo fanya research yako vizuri, kwa sababu project zina hatua mbalimbali, na hatua ya awali, na hiyo hatua ndo ina riski kubwa. Ehe, kuna uwezekano mkubwa wa bei kuporomoka, kushuka ikiwa kwenye hatua ya awali, au ikakosa liquidity na token kuanguka kabla hata ya kuwa listed, kusambaa, ni kujulikana. Token inaweza kaanguka kabla hata haijasambaa. Kwa hiyo fanya research zako binafsi, do your own research then invest, wekeza, kwa sababu unapata nafasi ya kuwekeza kabla ya hype ya mitandao, hype ya influencers. Na please and please, usitumie pesa ambayo huwezi kuipoteza. Invest what you can afford to lose. Na kukumbusha tu jambo la mwisho mtu wangu, natamani nikukumbushe tu, kama umejifunza kitu chochote leo, umejifunza kitu leo vizuri, usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kulike, usisahau kushare hii video na marafiki zako na watu wako karibu. Na hivyo unatamani project gani uione kwenye Binance Alpha? Kwa mfano ukiulizwa hilo swali, project gani unatamani uione kwenye Binance Alpha? Hilo swali ukiulizwa, hiyo project hiyo naomba uniandikie hapo chini kwenye comment. Project gani unatamani uione kwenye Binance Alpha? Asante sana, muwe na siku njema.